Kupata maji kutoka kwenye mradi huo, na wenyewe upo katika stadi mbalimbali, na wenyewe nia ni kuleta maji Dodoma.
Kwenda kupiga picha, kwenda kupiga picha swimming. Kike wana picha swimming. Kwa picha zihusike swimming kata picha kali.
Lakini tunakusudia pia kama serikali kuleta maji kutoka Mtera ili Dodoma iwe na maji ya kutosha. Mtera ni bwawa kubwa linafua umeme, lakini tumekubaliana na serikali imefanya maamuzi na rais ameagiza maji yaletwe Dodoma. Kwa hiyo ndugu zangu, katika eneo la maji, eneo la miundombinu, mambo makubwa yanafanyika. Sekta ya usafiri kwa sasa, leo hii Dodoma, miaka 6-7 nyuma iliyopita kulikuwa hakuna ruti ya ndege. Leo hii kuna ruti za ndege karibu 6 kwa siku zinazotoka Dar es Salaam. Ruti hizi zinaleta wageni mbalimbali. Lakini leo hii tunavyozungumza, tayari majaribio ya treni ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam yameanza, na kwa hivyo kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma itakuwa ni masaa 3 hadi 4. Kwa hiyo mtu utachagua wewe kama utapanda basi la Shabiby, kama utapanda ndege au utapanda treni. Kwa ujumla wake, ukiangalia Dodoma sasa inaanza kuwa ni destination ya utalii. Kwa hiyo Dodoma ni ya utalii kwa sababu watu wa maeneo yote ya nchi wanaweza kufika Dodoma, na sasa usafiri wa uhakika utakuwa unaleta wageni Dodoma. Kwa hiyo Dodoma itakuwa na wageni wengi, na Dodoma sasa sio mji wa makao makuu tu, bali pia utaingia kwenye orodha ya mji wa watalii au wa kitalii. Pigie makofi sana serikali ya awamu ya 6. Jitihada hizi zinazofanywa maana yake nini? Maana yake zinataka pia uwekezaji wa sekta binafsi. Jitihada hizi zinazofanywa maana yake zinataka ushiriki na kunyanyua uchumi wa watu. Ukiangalia Dodoma kwa sasa ni kama imejengwa mara 2.5 ya ile Dodoma iliyokuwepo katika kipindi cha miaka chini ya miaka 6. Imejengwa mara 2.5. Kila mahali kuna nyumba. Ukienda huko juu UDOM huko utakuta nyumba zimejengwa, ambako unaingia Mtumba, ambako unaingia Mtumba kote ni nyumba zinajengwa. Ukienda njia ya Singida hali kadhalika, ukienda njia ya kwenda Arusha hali kadhalika, ukienda njia ya Iringa hali kadhalika. Maana yake Dodoma imejengwa mara 2.5 ya ile Dodoma iliyokuwepo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba watu wengi wamewekeza Dodoma, na kwa hivyo uchumi wa Dodoma umekuwa mkubwa, si kama ulivyokuwa siku za nyuma. Sisi wana Dodoma tuna deni kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wana Dodoma tuna deni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya yote yanayofanyika yanatusaidia katika kujenga ustawi wa watu wetu wa Dodoma. Nini maana yake? Kwa sababu sasa watu ni wengi, soko letu litakuwa soko zuri. Kwa hivyo wananchi wetu hata wa kutoka kwenye wilaya zetu wataleta kuuza vyakula katika soko hili la Dodoma. Kwa hiyo mimi furaha yangu leo ni kuona ambavyo vijana wetu wakina Melei na wenzake wanavyowekeza kwa kutumia fursa zilizopatikana, lakini wanavyounga mkono jitihada za serikali, lakini pia wanavyoongeza katika kutoa ajira. Nimeambiwa hoteli hii itaajiri watu karibu 150. Si haba, sio kitu kidogo. Mpigieni makofi sana ndugu Melei. Ajira hizi zikitolewa kwa watu hao, nyuma ya watu hao kuna watu wengi sana hao waliopata ajira, nyuma yao kuna familia. Kwa hiyo manufaa yanaanza kuonekana. Mimi binafsi nimefurahi na nikupongeze tena sana sana Melei, na ninaamini wale ambao walikuwa hawajafika kama mimi hapa leo ndo mara yangu kwanza kufika. Nimefurahi na nimeona ubunifu na nimemuona Melei wa tofauti na yule niliyokuwa namfahamu. Hongera sana ndugu Melei. Lakini Melei ni nani hasa? Melei kama ilivyosema historia kwamba ni kijana, mimi ni mdogo wangu, mimi umri wangu ni sawa sana kaka yake Hemedi. Na Hemedi tumehaso naye sana katika maeneo mbalimbali kama alivyosema. Lakini Melei niliyemuona leo ni Melei ambaye ana uthubutu mkubwa. Ni Melei ambaye ana ujasiri. Ni Melei ambaye ni mbunifu. Ni Melei ambaye akisimama na jambo lake anataka liwe. Kwa hiyo tunajifunza nini? Sio tuje tu jioni ya leo na tutoke. Tunajifunza kwamba lazima katika maisha tuwe na uthubutu, tuwe na ujasiri na tuongeze na maarifa. Kwa hiyo Melei, leo umetoa somo kwa sisi wenzako kwamba tusikate tamaa, tutumie fursa tunazopata kuweza kuwekeza. Kama mlivyosikia, Melei hatoki familia tajiri, na pengine hata Mariam aliyesema Shabiby Hemedi alichukua mali zote za familia. Mimi ninaijua familia, na bahati nzuri marehemu baba yao alikuwa rafiki yangu sana, ingawa Kiswahili kilikuwa kinamsumbua kuongea, lakini alikuwa rafiki yangu sana yule mzee. Hawakuwa na mali ya kutisha, kama ni mali za kawaida ambazo na sisi tunazo, lakini Shabiby amekuwa kiongozi mzuri katika familia, amewasimamia wenzake vizuri, wakubwa na wadogo, mpaka kuifikisha familia hii hapa ilipofika. Mnajisikiaje unaposikia a brother stands here, halafu anasema huyu anamiliki Satco, huyu ana mahoteli, huyu ana matrakta, huyu ana nini? Hii tunajifunza kwamba lazima katika familia zetu tuwe na mahusiano ya ukweli, tuwe na mahusiano ya dhati ya kusaidiana kiuchumi. Ukimkuta Melei anamzungumzia kaka yake kama hayupo, akiwa hayupo tu, utasema hawa watu hawapendani, hawaheshimiani. Lakini ni waongo hawa, wanapendana sana, wanaheshimiana sana, na ndiyo maana wanasaidiana. Tuige mfano. Kuchekeana chekeana, kuamkiana kila siku asubuhi kama msaidiane kiuchumi katika familia ni kazi bure, haina maana. Hawa wenzetu wanatuonyesha kitu kipya. Ukimkuta Melei ukimkuta Hemedi anampiga mdogo wake hapa kama vile ni useless, lakini baadaye huko chini kwa chini wanapeana, si wanakopeshana, si wanafanyeje. Kama mnakumbuka, kila gari aliyotumia Hemedi akitaka kuiuza haiuzi kwa mtu mwingine, ataiuza kwa wadogo zake. Huo ndio upendo wa kweli wa ndani ya familia. Kwa hiyo kupitia kwenye familia hii ya kina Shabiby kuna lessons nyingi sana za kujifunza, tuzichukue. Lakini nimalizie kwa kumpongeza tena rafiki yetu, rafiki yenu Melei kwa kazi hii kubwa aliyoifanya. Mimi naamini this hotel is the best in Dodoma for now, labda mpaka wengine watakapojibu. Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza.